Naam. Swali nyingine inasema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni binti wa miaka 25, sijaolewa na nafanya kazi. Je, yafaa kutoa zaka na kiwango gani nafaa kutoa? Kwanza tukuombee dua Mwenyezi Mungu akujalie uolewe karibu siku hizi tena, upate mume mzuri mwenye dini, mwenye akhlaki, mtakayependana, mpate kizazi kizuri. Amen. Kaja swali lako, na mtatoa zaka? Zaka anatoa kila mwenye mali, hata mtoto aliokuwa kazaliwa leo, kazaliwa karithi mali kwa baba yake, basi ana mali ile, kama inafika kiwango cha zaka, zaka inatolewa. Khilafu tu maulama, je, zaka aekewe mpaka mwenyewe baadaye mkubwa atoe mwenyewe au yule msimamizi wake amtolee zaka? Kuna khilafu, na kwa kweli kauli bora ni kama alivyosema Alimamu Nuruddin Salmi ni kwamba mtolee zaka, usimwachie zaka kaja kafika mpaka kwa mtu mkubwa na yashakushanyika, pengine hiyo zaka tena ijemalize kila kitu. Bora mwenyewe mali yake unamtunzia na huku unamtolea zaka, akija mwenyewe akishuka mkubwa na kwa mali yake iko safi kabisa. Kwa hivyo zaka ni ina pande mbili. Pande moja ni haki ya Mwenyezi Mungu kwamba kakuamrisha, lakini upande wa pili ni haki ya binadamu, ni hukuki zao zile, mali zao zile unazowapa zile ni mali za watu, si zako. Kwa hivyo mali zile unazitoa madamu wewe unacho tu. Ikiwa mali yako inafika kiwango cha zaka na ishapitiwa wakati unaotosha, basi utatoa zaka. Umefahamiana eh? Akiwa mdogo, akiwa mkubwa, akiwa mzee, akiwa nani, yote unatoa zaka. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Lakini hapa pia unasema na kiwango gani nafaa kutoa? Naam. Kuhusu kiwango hii zaka tabani itakuwa ni zaka ya mali unauza pesa, zaka kama una pesa, una dhahabu kama hivyo. Inaingia zaka biashara. Zaka hizi mambo ya mifugo si watu wengi sana mifugo hasa wanawake. Zaka unatoa ikiwa ushafika kiwango. Kiwango chako ni kwamba uwe unamiliki gramu 85 za dhahabu. Umefahamiana eh? Au pesa ambazo kwamba zina kiwango kama hicho, gramu 85 za dhahabu, au kama ni fedha iwe gramu 595 ya fedha. Tumefahamiana, ilikuwa unamiliki hizo kiwango hicho, au pesa ambazo kwamba ni sawa na kiwango hicho cha dhahabu au za fedha na zikapitiwa na mwaka mmoja tangu ulipozimiliki utatolea zaka. Na zaka unatoa katika kila 100, kama ni shilingi, kama ni riale, kama ni dola, basi unatoa mbili na nusu, shilingi mbili na nusu, riale mbili na nusu, dola mbili na nusu. Tumefahamiana eh? Ni namna hiyo ndio kutoa. Kwa hivyo wewe kama una riali 1000 tuseme kwa mfano ishafika kutoa zaka, imefika kiwango chake, basi utatoa riali 25 ndio zaka yako. Na usipate tabu wewe, kiwango chote ulichokuwa nacho gawa kwa 40, basi ukishagawa kwa 40 inakuja moja kwa moja jawabu. Umefahamiana eh? Kwa hivyo hivyo ndio kutoa zaka. Kwa mfano una dhahabu, dhahabu yako ni sawa sawa na gramu tuseme 40, una gramu 40 za dhahabu, lakini unazo pesa ambazo kwamba ukijaliza pale unaweza kununua gramu nyingine zilizobakia 45 ikatimia gramu 85 zinazotakiwa. Kwa hivyo sasa inakuwa wewe ni sawa sawa na una gramu 85, yani una pesa nusu na una dhahabu nusu. Kwa hivyo unachanganya, unatolea zaka vile vile. Umefahamiana eh? Na kutoa kwake kama nilivyokuambia, katika kila shilingi 100 unatoa shilingi mbili na nusu, au kila riali 100 unatoa mbili na nusu, au dola 100 au paundi 100 mbili na nusu. Ni hivyo tu. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.